Kuna watu wameandaliwa na shetani na kuna watu wameandaliwa na Mungu.
There are people who are prepared with Satan, and there are people who are prepared with God.
Walioandaliwa na shetani wameshika nyundo ya kukumaliza.
Those who are prepared with Satan are holding the hammer to finish.
Walioandaliwa na Mungu wameshika
Those who are prepared with God are holding
nguvu ya kukusaidia.
the power to help you.
Na ndio maana mama yake Musa alipoolewa na Mlawi, walipozaa mtoto anaitwa Musa, Bible inasema alijua haya maono yanawindwa, yanawindwa yafe, na wauaji ni wengi.
That's why the mother of Moses, when he was born with Levi, and when they gave birth to a child who's called Moses, the Bible says she knew that these visions are hunted. They are hunted to die, and the killers are many.
Nini cha kufanya?
What to do?
Mungu, naomba upako wa kuficha.
God, give me the anointing to hide.
Mwambie uwe na upako wa kuficha.
Tell your neighbor, have the hiding anointing.
Mwambie popote penye maono pana muuaji.
Wherever there is a vision, there is a killer.
Mwambie uwe na upako wa kuficha.
How the anointing to hide.
Sio kila mtu unamwambia chochote.
Do not speak everything to anybody.
Sio kila neno lako ni kwa kila sikio.
Not every word of yours is to every ear.
Wengi mambo yenu yameuawa njiani kwa sababu hukuwa na upako wa kuficha.
Most of the people, your things are died on the because you did not have the anointing of hiding.
Unaongea chochote.
You speak anything.
Una jambo zuri hata halijakomaa unaliongea.
You have something good, it's not even matured, you speak.
Hujui unaongea naye ni nani.
And you don't know whom you are talking to.
Amebeba nyundo
Is she carrying us a hammer or the anointing to help you?
au ana upako wa kukusaidia? Kuna watu ukiwaangalia hivi ni watu, lakini moyoni wamebeba nyundo.
There are people, if you look at them, they are people. But in their hearts, they are holding hammers. When you're born,
Tayari kuna ramani yako.
already there is your mark.
Kuna watu katika hawa hutaki kukutana nao mpaka wanakufa.
There are people among them. You are not supposed to meet them until they die.
Utafanyaje usikutane nao?
What will you do not to meet them?
Na wakati mwingine ukikutana nao hawataki kujua mambo yako mpaka wanakufa.
And sometimes when you meet them, they are not supposed to know anything about you until they die.
Nini kitakusaidia?
What will help you?
Wote sema upako wa kuficha.
And
Upako wa kuficha.
Sema tena.
hiding anointing, hiding anointing.
Wameja kupokea upako wa kuficha.
Receive the hidden anointing.
Sio kila jambo unaongea.
It's not everything you speak.
Sio kila siri yako unatoa.
Not every of your secret you say.
Sio kila mipango yako unaongea.
Not all your plans you say them.
Ukiwa na upako wa kuficha, kuna watu wa kuongea nao na kuna watu sio wa kuongea nao.
If you have the anointing of hiding, there are people to speak to them. And there are people not to speak to them.
Hello. Hello. Sasa unapozaliwa, umezaliwa hapa.
Hello? When you were born, you are born here.
Unapoanza kukua, unapoanza maisha, kuna watu hapa hutaki kuonana naye huyu.
When you begin to grow, when you begin life, there are people here. You are not supposed to meet them.
Bwana atakupitisha nyuma yake,
For God will take you behind that person.
na atakupitisha nyuma ya hawa wawili.
And he will take you behind these people.
Utakutana na huyu, atakubeba mgongoni, ataenda na wewe, ataenda na wewe, ataenda na wewe.
You'll meet this one. He will carry you to his back. He'll go with you. He'll go with you.
Hapa utapishana na huyu, sio mtu sahihi, atakwenda na wewe.
Here you, it's not a right person. He'll go with you.
Anaweza akakuachia hapa na huyu akakuchukua, naye akaenda na wewe, akakuleta hapa ghafla, huyu akapotea na huyu akaja, au akawa wote wawili, akaenda na wewe.
Might leave you here. And this one takes you. And he will go with you. And will bring you here suddenly. This one disappear and this one comes. Or they come together, all them, and goes with you.
Sema amen.
Say amen.
Ni ramani.
It's a map.
Maisha yako haujazaliwa kama mnyama anayesubiri kuliwa.
Your life, you are not born like an animal who is waiting to be eaten.
Ho!
Hapana.
Hujazaliwa kama ng'ombe wa kufugwa ambaye unanenepeshwa ili ule alafu uchinjwe.
You are not born as a cow to be kept for you to be fattened and to be eaten.
Hapana.
No.
Una mission
You have a mission.
na lazima ikamilike.
And it has to be fulfilled.
Lazima ikamilike.
It has to be fulfilled.
Hata kama ulikutana na watu wasio sahihi, leo ninawakata kutoka katika maisha yako.
Even though you met the wrong people today, I cut them from your life.
Leo ninawakata kutoka kwenye maisha yako.
Today I cut them out of your life.
Leo ninawakata kutoka kwenye maisha yako.
Today I cut them out of your life.
Ninakuunganisha na watu sahihi.
I connect you with the right people.
Binadamu nisikilizeni.
Humans, please listen.
Yesu mwenyewe anazaliwa tena mazao kwenye holi la nini?
Jesus himself, he was born.
Yote hiyo inamuinda.
Saying he was born in the manger. All that he was hunting him.
Shetani alipambana siku ya kuzaliwa iwe ni siku ya kuhesabu majina, ili azalie karibu na Herode, alafu Herode amuue kirahisi.
Satan fought the day that Jesus was born to be the day of counting names, so that he may be born close to Herod and Herod to kill him simply.
Kusoma katika Ufunuo 12 inasema kulikuwa na ishara kuu mbinguni.
If you read in the Revelation 12, there was a great sign in heaven.
Mwanamke mwenye mimba alikuwa anataka kuzaa, na joka kubwa jekundu lilikuwa mbele ya mwanamke linasubiri akizaa limle mtoto.
A pregnant woman, he was about to give birth, and a great dragon was before the woman, waiting when he gave birth to eat the child.
Bila mkono wa Mungu Yesu alishakwisha.
Without the hand of God, Jesus was already finished.
Kama Yesu mwenyewe ilibidi akutanishwe na watu sahihi, vipi wewe?
If Jesus himself, he had to meet the right people. What about you? Today's prayers of fasting is to separate yourself with the wrong friends.
Ni kujitenganisha na watu wasio sahihi. Wengine ni marafiki zako, wengine umeweka karibu bila kuwajua, wengine umekutana nao katika maisha, wengine kwenye biashara, wengine kazini.
Others are your friends. Others you are close to them without knowing. Others you met them in life. Others you met them in business. Others you met them at work.
Bwana anakutenganisha nao.
The Lord is separating you with them.
Ukiona mtoto wako ameharibika shuleni, hajaharibika tu ikatokea ameharibika, amekutana na marafiki wasio sahihi.
If you see your child is destroyed at school, it's not just destroyed, it just appeared. He have met the friends which were not right.
Kazi ya shetani ni kuhakikisha anakuunganisha na mtu sahihi asiye sahihi.
The work of the devil is to make sure he connects you with the wrong person.
Anaunganisha watoto wako na watu wasio sahihi.
He connects your children with the wrong people.
Ukiona mmeo au mkeo ghafla amechange, ghafla amechange, mlikuwa mnaongea vizuri, ghafla amechukia, ghafla tabia yake imeharibika.
If you have your husband or your wife suddenly have changed, suddenly have changed. You are speaking well, and suddenly he's angry. Suddenly his conduct is destroyed.
Sio kwamba ameharibiwa na nini, amekutana na watu wasio sahihi.
It's not that he's destroyed with anything. Have met the wrong people.
Ukiona mkeo au mmeo alikuwa hafai, ameanza kuwa mwanamume mzuri, ameanza kuwa binti mzuri, ameanza kuwa binti wa baraka, ameanza kuwa mke wa furaha baraka, amekutana na watu sahihi.
If you see your wife or your husband, it was unworthy, and suddenly he began to be a good man. He began to be a good lady. He began to be a lady of blessing. He began to be a wife of joy. You have met the right people.
Inua mikono yako juu, sema Baba, naomba uniunganishe na watu sahihi kwenye maisha.
Raise your hand and say, Father, connect me with the right people into life.
Nionyeshe rafiki yako,
Show me your friend.
nitakwambia tabia yako.
I will tell you your behavior.
Ukiona mambo yako yanaharibika, angalia watu unaokutana nao.
If you see your things are destroyed, look at the people whom you meet.
Watu wote wakuu
All good people are rulers.
hawajatoka tu, njoo, hawajatokea tu huku
They did not just come. They did not just come from here and jump and go straight.
wakaluka, anakuja anajikuta yuko hapa.
And he find himself is here.
Hasa mimi ni Mungu tu, ni Mungu tu.
He said, it's just God.
Ni kweli ni Mungu, lakini Mungu anatumia watu.
It's true, he's God. But God uses people.
Yoyote.
Whoever, even you coming here,
Hata we kuja hapa hujaota tu usiku ukaja hapa.
you did not dream and come here.
Kuna mtu ulikutana naye akakwambia mara kwanza hukumuelewa, mara ya pili hukumuelewa, mara ya tatu ukasema ngoja nijaribishe.
There's someone you met. Told you first time you did not understand. Second time you did not understand. Third time you said, let me try.
Ulipofika ukasema sitoki hapa, sitoki hapa,
When you came here, you said, I'm not living here.
sitoki hapa.
I'm not living here.
Kwa nini hukuniambia vizuri?
Why did you not tell me properly?
Kuna mtu aliota tu akajikuta yuko hapa.
Is there anyone who dreamed and find himself here?
Lazima ulipata habari.
You must have the information.
Na hata kama uliota ndoto, kuna mtu Mungu alimtumia kukudokeza kidogo.
Even if you had a dream, there is someone God used to tell you a little.
Mume au mke uliye naye,
A husband or wife you have,
hata kama utasema mimi mwenyewe tu nimekutana naye, nakwambia kuna mahali ulienda kumtembelea rafiki yako,
even though you say, it's just me who found her or him. I tell you, there is a place you went to visit your friend,
alafu na huyo jamaa kumbe alikuwa jirani, ndio akakuona.
and that man was a neighbor, and then you saw her or he sees you, he sees you.
Kuna watu sahihi wanaweza kuongea nawe neno tu na historia yako ikabadilika.
They are right people. They can just speak to you a word and your history might change.
Na kuna watu sahihi wanaweza kuconnect na mtu mwingine.
And they are right people. They might connect you with someone else.
Leo.
There are people crying today.
Lakini kumbuka ulikutana na mtu.
But remember, You met someone.
Lakini baada ya upako huu utafurahia maisha yako.
But after this anointing, you'll rejoice over your life.
Utafurahia maisha yako.
You'll rejoice over your life.
Utafurahia maisha yako.
You'll rejoice over your life.
Sema nitakutana na watu sahihi.
So I will meet the right people.
Nitakutana na watu sahihi.
Sema watoto wangu watakutana na marafiki sahihi.
Watoto wangu watakutana na marafiki sahihi.
My children will meet the right friends.
Ukiona mtoto wako ulimpeleka shule anarudi amebadilika,
If you see your child, you took the child to school and the child changed.
issue ni kule shuleni.
The issue is there at school.
Adui anawasubiri shuleni, anajua ni moja ya alamani yao.
The enemy is waiting for them at school, knowing that is one of their mark.
Shule ni sehemu ya kuwapeleka kwenye hatima yao.
School is where to take them to their destiny.
Kwa anatega watu kule, anatega marafiki wasio sahihi.
So he's waiting for people there. Waiting for with the friends which are not right.
Ndio maana issue sio shule tu, issue sikiliza ndani, mtoto wako asome wapi?
That's why the issue is not only school. The issue, listen to within you. Where should your child go to school to?
Haleluya.
Hallelujah.
Anafika kwa huyu ameumia, anataka kwenda sehemu nyingine, anakutana na huyu pia ameumia.
He meet this one, is hard. Wanting to go somewhere else, he meet this one, is hard.
Anafika tena huyu anapishana naye, anafika kwa huyu anaumia.
This one is comes to he get hard.
Maisha yako ni ya kuumia, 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 kwa sababu unakutana na watu wasio sahihi.
Your life is full of hurting, hurting, hurting because you made the wrong people.
Baada ya upako huu, maisha yako yatakuwa ni ya kufurahi, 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 kwa sababu unakutana na watu sahihi.
After this anointing, your life will be of joy, joy, joy because you are meeting the right people.
Pokea divine connection.
I receive.
Pokea divine connection.
Receive receive muunganiko wa kiungu.
Pokea.
Kwa Yesu yote yanawezekana.